Mtazamaji wa Jehova Jire TV, mtazamaji wa Morning Dew, nimepata fursa ya kufika katika bwawa la Kindai lililopo mkoa wa Singida. Mkoa wa Singida, kabla ya kufika mkoa wa Singida, ukiwa unakaribia kufika mkoa wa Singida, viashiria vikubwa vya kuonekana kwamba umefika katika mkoa wa Singida ni mawe ambayo yanakukaribisha mkoa wa Singida. Lakini baada ya kufika sasa mkoa wa Singida, kunapatikana alizeti, kunapatikana mahindi, lakini mbali na vitu vyote hivyo, kitu kikubwa ambacho ni kivutio pia katika mkoa wa Singida, mbali na mafuta yanayolimwa hapa ya alizeti, ni bwawa hili la Kindai, lakini pia kuna bwawa la Singidani. Na nimefika hapa kama unavyotazama mtazamaji, ukiangalia upande huu ni moja ya bwawa kubwa sana ambalo linapatikana hapa katika mkoa wa Singida. Si mbali sana na uwanja wa Namfua ama uwanja wa Liti ambapo wanatumia timu ya Singida Fountain Gate, mtazamaji wa Morning Dew. Na hapa nilicho kamata hii inaitwa nini mzee?
Kasia.
Hii kasia. Na hii ni kasia, kazi yake atatueleza hapa ina kazi gani na nini hasa ambacho wanakifanya hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ismaili Jumanne Mjoi.
Naam, Bwana Ismaili Jumanne Mtoi, umeanza kufanya shughuli za uvuvi katika bwawa hili la Kindai ni muda gani?
Nimeanza kuvua bwawa la Kindai toka mwaka 1988.
Tayari sana, kuanzia mwaka 1988 ndipo alipoanza kufanya shughuli za uvuvi katika bwawa hili la Kindai. Wewe unafanya hapa hapa Kindai au unafanya na bwawa lingine?
Nafanya hapa Kindai, Singidani pamoja na mabwawa mengine. Singida sisi tuna mabwawa mengi sana. Kuna ipo Kisisi, kuna ipo Ntambuko, kuna ipo Masoweda. Kwa hiyo kuna huku Kiteka ambayo tunaita Lake Kitangiri. Kwa hiyo tunafanya shughuli sehemu zote hizo.
Sawa sawa. Mimi nikikupatia hichi kifaa chako hichi na tamani sana kuweza kufahamu hii kazi yake nini ukiingia ziwani, kwa sababu umeniambia umeanza shughuli za uvuvi kuanzia mwaka 1988. Ukikalkulate hapo ni takribani miaka 36 hivi unafanya shughuli za uvuvi, ni muda mrefu sana. Hii kasia ina kazi gani ziwani?
Kasia hii ni kwa ajili kama vile yani nani ya kuendeshea. Tunaendeshea chombo chetu hichi boti, ndio tunatumia hizi kasia kwa sababu hatuna mashine ya injini, tunatumia kasia.
Kwa kipindi chote hicho kufanya shughuli za uvuvi katika bwawa hili, changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo ukasema da, nilitamani kukata tamaa ya kuacha shughuli za uvuvi?
Changamoto ipo ni kwamba unaweza ukaja ziwani ukakosa riziki. Kwa hiyo unapokutana na wakati kama huo unaweza kusema kana kwamba kwa nini nisiache tu kuvua kazi hiyo uvuvi? Basi unakuta kwa sababu kazi zingine ni hamna, tumejiendekeza kwenye shughuli hii, basi tunaendeleza.
Katika kipindi chote hicho ambacho unafanya shughuli za uvuvi, kuna kipindi gani ulipata msukosuko mkubwa sana ziwani, labda ikapelekea ama kutamani kuacha shughuli za uvuvi?
Msukosuko tulipata, tulidumbukia kwenye maji.
Hiyo ilikuwa mwaka gani ambako?
Mwaka 1995.
Mwaka 1995 ulipata msukosuko wa kudumbukia kwenye maji. Kwenye mtumbwi wenu mlikuwa watu wangapi ambao mlidumbukia kwenye maji?
Tulikuwepo watu wawili.
Lakini Mungu alisaidia wote mlifanikiwa kupona.
Salama. Wote tulitoka salama. Basi kutoka kule salama kwa kuchoka ndipo tukaona kana kwamba mbona hii shughuli sasa imekuwa hatarishi sana. Lakini kwa sababu ni mazoea basi tuliendelea wote na mwenzangu wote tunafanya kazi hizi bado.
Mwenzako yeye anaitwa nani?
Mwenzangu anaitwa Good Luck. Good Luck Samuel ndio tulikuwa tuko naye.
Na baada ya kutoka salama, kipindi gani ulitumia sasa kwa kutafakari, nirudi ziwani ama niingie hapa kwenye kilimo cha mahindi, kilimo cha alizeti, giligilani?
Tulikaa nadhani haikufika muda mrefu kwa sababu matumbo si ndio yanadai. Tulikaa wiki moja tu tukasahau yote, basi tukaendeleza kazi zetu.
Sawa sawa. Naam, na natamani kufahamu sasa kipindi husika ambacho unaingia ziwani kutafuta samaki ni kuanzia majira ya muda gani?
Sisi tunaanza shughuli zetu hazina garantii, inategemeana na msimu na wakati. Unaweza kuwa kuna wakati wa joto, basi tunaanza kazi asubuhi kuelekea mpaka na mchana wote. Inapoelekea msimu wa baridi, tunaanza kazi Usiku tunaingia saa 12, ndio kama hivi sasa hivi umetukuta.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama hii siku ya leo ambayo tuko hapa tunazungumza na Jehova Jireh TV, kipindi bora kabisa cha asubuhi cha Morning Dew. Uliingia ziwani saa ngapi?
Tumeingia saa 1.
Saa 1 asubuhi, saa 1 usiku?
Saa 1 Jioni.
Jioni ya siku ya jana.
Ya jana.
Kwa usiku wote wewe umeshinda ziwani.
Tumeshinda ziwani.
Kuna hizi kauli wanasema kwamba kwenye maziwa kuna changamoto za nguvu za giza. Je, kwa upande wako ulishakutana nazo hizo changamoto?
Hizo changamoto ni kawaida, zipo, lakini tunakutana nazo, lakini kwa sababu ni mazoea basi tunaenda nazo hivyo hivyo tunazo.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe ukiingia kwenye shughuli hizi lazima kidogo ujipimpwe, ujiweke sawa.
Kujipimpu hizo ni hiyo tunamwachia Mungu yani.
Mzee wala. Yaani mtazamaji, anasema changamoto zipo lakini za nguvu za giza, lakini yeye amesema ajipimpu. Kujipimpu nayo kwa watu wanasema lazima ujifukize. Au wewe unamtumainia Mungu?
Tunamtumainia Mungu.
Sawa sawa. Sasa kwa siku ambapo ukiingia ziwani mpaka unatoka, unapata samaki labda kwa tani ngapi, au unapata kilo ngapi, au unapata idadi ya samaki kiasi gani?
Yaani kwa idadi ya samaki unaweza ukapata labda kilo labda 1500, 2000 basi.
Kama tani moja na nusu.
Hizo ndo tunapata hivyo.
Sawa sawa. Na sasa hivi kipindi hichi soko liko vipi la samaki hapa katika ukanda huu wa Singida?
Soko la samaki kwa ukanda wa Singida soko lipo, lakini samaki wenyewe sasa hivi kwa wakati wa baridi hii hazipatikani. Lakini soko ndio lipo.
Nimefika hapa Singida kubwa zaidi nikaambiwa kwamba kuna kipindi ambacho huwa mnatumia kutafuta samaki hapa, na kuna kipindi bwawa hili linasitishwa kwa ajili ya uvuvi wa samaki. Lakini pia aina gani ya samaki ambao wanapatikana sana hapa?
Samaki wanaopatikana hapa ni perege pamoja na kambare na dagaa pia wapo.
Hapa linapatikana perege, kambale pamoja na dagaa. Na muda gani ambao mnakuwaga mnapumzika, kwa sababu shughuli za uvuvi nasemekana samaki waga wanapungua na inapaswa kupisha sasa samaki wazaliane. Ni kipindi gani hicho ambacho sasa na nyinyi mnasimama shughuli za uvuvi ili kupisha sasa samaki wazaliane?
Samaki huwa tunasimama mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6. Hivi yenyewe ndio tumeanza mwezi wa 6, sasa hivi nadhani tuna miezi miwili toka tumefunguliwa bwawa hapa.
Kuna shughuli ambazo kwenye maziwa zinapigwa vita sana, shughuli za uvuvi haramu, uvuvi wa kutumia baruti, uvuvi wa kutumia dawa mbalimbali ambazo baadhi ya wavuvi wanatumia katika nchi yetu ya Tanzania katika maeneo mbalimbali. Vipi katika ziwa hili la Kindai?
Upande wetu sisi kwa baruti hamna, uvuvi haramu hamna, kwa sababu bwawa letu hili kama tuko liko kama kwa wenyeji tu. Tunatumia wenyeji wenyeji basi, halina watoka mbali.
Nimeona una torch kichwani kwako kwenye paji la uso. Ina shughuli gani ziwani?
Tochi tunashughulika nayo kwa sababu usiku unakuwa giza. Kwa hiyo unaweza kuwa tunamulika nyavu, tunaangalia kama kwamba imekaribia kutoka, basi tunatumia tochi na kutoa samaki, tunatumia tochi.
Mtazamaji, swala lingine ambalo wavuvi wengi wanatumia, tumeona katika ziwa Tanganyika wanafanya hivyo, lakini nilitembelea mimi Bagamoyo pale alfajiri, kuna kitu nilikuwa nafanya na nikaona wavuvi wengi wakiingia baharini ama ziwani huwa hutumia taa kwa ajili ya kuwasogeza samaki karibu. Kwa upande wenu hapa, wewe unasema mnatumia nyinyi torch. Mnatumia torch. Kwa nini hamtumii taa na mnatumia torch?
Sisi tunatumia tochi hizi kwa sababu uvuvi wa taa huwa wa dagaa. Unatega taa ili dagaa waje karibu. Sasa kwa sababu sisi tunavua ni samaki, hasa hatutumii taa, tunatumia tu tochi kumulika tu unapofikiria kushika nyavu na kutoa samaki, ndio maana tunatumia tochi.
Mpaka hivi sasa tangia umeanza shughuli za uvuvi, sasa kuna ile unarudi nyumbani unasema, unajipiga kifua unasema kwa hichi kitu ambacho ninacho nashukuru sana Mungu kunipa talanta ya kuwa mvuvi katika bwawa hili la Singidani la Kindai.
Talanta ni kwa sababu tunasomesha watoto, tumepata vibanda tunavyo tunaishi, basi ndio tunashukuru kwa kusema kana kwamba tunaishukuru kazi hii.
Unajivunia nini nyumbani saizi ambacho unasema hii yote kutokana na shughuli za uvuvi?
Kama hivi kibanda.
Mataki. Sema nyumba bwana.
Kama hivi nyumba na mifugo ng'ombe, basi najivunia nao kwa kweli.
Una mke, una watoto?
Na mke na watoto.
So nina mke, nina wake na watoto.
Una wake wangapi?
Nina wake wawili. Nikisema mmoja itakuwa Sina wake wawili na watoto.
Unakosea. Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Morning Dew, mtazamaji wa Jehova Jire TV, umemsikia ndugu yangu hapa kile ambacho amekizungumza na kupa nafasi pia kusikia moja ya kijana ambaye anafanya naye shughuli za uvuvi. Huyu hapa naye usikie kile ambacho amekizungumza hii leo baada ya kutoka tu katika shughuli za uvuvi. Pia amezungumzia changamoto ambazo anakutana nazo na nini ambacho anafaidika kutokana na uvuvi huu. Shughuli za uvuvi imeanza lini?
Nimeanza mwaka 2021.
Lakini ni kipindi gani ndo ambacho kipindi husika ambacho mnafanya shughuli za uvuvi?
Hapa ni kipindi chote, ila kuna muda ambaye waga bwawa linastopishwa. Hiyo ni serikali yenyewe. Kwa kuna muda inaamua inastopisha. Tuna muda kipindi hicho tunakuwa hatuvui, hatufanyi kazi, unaona? Kwa hiyo kuna muda wakiachia tunaendelea na kazi zetu kama kawaida.
Labda muda wa husika ambao unapaswa kuingia sasa kutafuta samaki katika bwawa hili la Kindai ni muda gani?
Hapa sisi tunaangalia upepo. Kuna muda samaki inatoka mchana, tunafanya kazi mchana, ila kuna muda usiku ndio hivyo. Kwa hiyo samaki ikiwa inapatikana usiku, tunafanya kazi usiku, ila ikiwa inapatikana mchana, tunafanya kazi mchana. Mara nyingi tunaanzia asubuhi, kama ni kazi ya mchana, tunaanzia asubuhi ndo mpaka jioni. Lakini kama ni kazi ya usiku, tunaanzia saa 1, saa 2 mpaka asubuhi.
Naam, mtazamaji, tumezungumza mengi sana siku hii ya leo katika bwawa hili la Kindai hapa mkoani Singida. Kutoka hapa katika bwawa la Kindai mkoani Singida, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka. Kwenu studio Salma Juma na Hossein Gabriel. Sisi tukiwa hapa Singida hatuna la zaidi. Bye bye. Raha kweli kweli leo twala samaki sie nyi hapo ngomeni mwala nini? Bye bye.